Tukirudi huko tutakwenda kusimamia vizuri mazingira yetu ili tuweze kuongeza fedha katika maeneo yetu. Tutaenda kusimamia miradi pia vizuri iliyoko huko. Natumaini baada ya haya mafunzo haya yatakwenda kutekelezeka. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Dasi ili aweze kutufungulia mafunzo yetu. Karibu Mheshimiwa Dasi.
Awali ya yote nichukue nafasi kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa halmashauri kwa kupanga kuwepo kwa mafunzo haya, lakini pia kunialika kama niwe mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya siku yetu ya leo ya tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025. Mzaji, mkifika hapo wana mafunzo, mimi nafikiri iwe ni mweke ile wazungu wanasema common understanding. Yaani ninyi kutoka vijijini mtupe mbinu zinazotumika sasa katika uharibifu ni zipi? Kuna ile biashara ya rubaga, tunajua sasa hizi mifugo yote iko kwenye misitu yenu na kule imekaa kwa sababu ninyi mmepata chochote. Kagunga, si umeona malalamiko yanavyokuja kule kwako? Wanasema waliuziwa ile eneo ambalo umeenda kuwafukuza, wanaleta risiti, sisi eneo hili tulikaa kihalali, tuliuziwa, na risiti wanapiga na kopi zimeletwa kwa ofisini. Sasa nani aliuza? Ninyi wenyewe viongozi wa vijiji. Shilingi 10, shilingi 20,000 mnakusanya kule, mnawauzia, mnawaruhusu doria, mnazitangaza, wiki hii hakuna doria, tulieni tu. Wiki hii Bruno hafiki. Wewe unafikiri unamkomoa Bruno? Yeye yuko hapa ofisini. Unajikomoa wewe. Credit zitashuka kule, msitu utakufa. Na niwaambie kitu, nyinyi mmechaguliwa. Ikikufia hicho kitu, wewe ndio utakayebaki kwenye historia. Uliukuta msitu umetunzwa. Kipindi cha uongozi wako miaka 5, 2019, 2000, yes, ndio. 24 mpaka 29 ndio kijiji changu msitu ulikufa. Ndio historia ushaiandika hiyo. Kikao hiki kiwe ni cha elimu kwa upande zote mbili. Ninyi mnaofundishwa na nyie mnaowafundisha pia na wale waliopo hapa ofisini. Kwamba bana mbinu wanazotumia msio asiri. Kwa sababu mkianza kusema wale ni wenzetu, mnatunza taarifa zao, mwisho wa siku mnayoharibikiwa ni nyie. Hawa watumishi wanahama. Anaweza kahama hapa akaenda kwa afisa maliasili Mwanza, akaenda kwa afisa mpango Musoma, mshahara wake anapata na haki zake kama kawaida. Ila wewe huwezi kuhama kwenye kijiji chako. Mwenyekiti utahamia wapi sasa? Mwenyekiti ahame. Ukishachaguliwa wewe unasubiri miaka 5, si ndio? Kwa hiyo tupeane mbinu. Baada ya kusema hayo, nitamke sasa mafunzo haya ya viongozi wa vijiji vinaofanya biashara ya kaboni katika wilaya ya Tanganyika nimeyafungua rasmi.